Siku ya tarehe 11 mwezi wa 9 2019, tasnia nzima ya ucheshi ilipata masikitiko makubwa baada ya taarifa zilizokuwa zinasambaa aliyekuwa mwigizaji ama vile vile video vixen na vile vile mcheshi kutoka hapa Tanzania almaarufu kama Boss Martha aliweza kufariki dunia. Sababu ambayo ilipelekea kifo chake, inasemekana Boss Martha aliugua uti wa mgongo na baadaye ukampelekea yeye kuugua malaria, then hicho ndo ambacho kiliweza kuchukua uhai wake. So Boss Martha aliweza kufariki siku hiyo ya jana tarehe 11 mwezi wa 9 2019 saa 11 alfajiri. Watu wengi sana wa karibu ikiwemo mashabiki vile vile masuperstar ambao wao walikuwa na urafiki mkubwa sana na Boss Martha walionyesha hisia zao, walionyesha jinsi gani waliweza kuumia baada tu ya kusikia kifo cha mwanadada huyo. So vile vile tumeona wasanii wengi sana kama kina Nandy, tumeona kina Wolper, watu wengi zaidi waliweza kupost na kuonyesha jinsi gani waliweza kuumia na msiba huu. Na ikumbuke Boss Martha tayari alishawahi kushiriki kama video vixen katika ngoma ya Whozu ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina Robot, na alionekana ni mdada ambaye ni mzuri zaidi kupitia ngoma hiyo, na ni watu wengi vile vile waliweza kumfahamu kupitia ngoma hiyo. Lakini vile vile Boss Martha alishawahi kuonekana katika vituko mbalimbali ambavyo vilikuwa vinafanyika kila mwisho wa mwezi vinavyofahamika kama Cheka Tu chini ya Coy Mzungu. So hapo ndipo watu wengi zaidi walimfahamu Boss Martha kwa ucheshi wake na jinsi gani ambavyo alikuwa anaweza kuitawala stage nzima katika kichekesho. Msanii kutoka record label ya WCB Mbosso Khan vile vile alionyesha jinsi gani aliweza kuumia kwa masikitiko zaidi baada tu ya kusikia aliyekuwa mzazi mwenzie Boss Martha ameweza kufariki dunia. Najua watu wengi zaidi walikuwa hawafahamu kama Boss Martha alishawahi kuwa na uhusiano na mwanamuziki huyu kutoka hapa Tanzania, na mzungumzia Mbosso Khan. So Mbosso Khan kupitia ukurasa wa Instagram wa Boss Martha aliweza kucomment mambo mbalimbali kuhusiana na kifo cha Boss Martha, na hii yote ilionyesha jinsi gani alivyoweza kushtushwa na habari hiyo. So Boss Martha alikuwa ni mtu wa karibu wa Mbosso. Inasemekana hawa watu walishawahi kuwa na mahusiano na walibahatika kuweza kupata mtoto mmoja wa kiume, lakini mahusiano yao ilikuwa ya siri na vile vile hata mtoto wao pia walimfanya wasili. So Mbosso kupitia ukurasa wa Instagram wa Boss Martha, katika ile post ya mwisho ambayo yeye aliweza kuipost, alionekana akicomment mambo mengi sana yakionyesha jinsi gani machungu yake aliyopata baada tu ya kusikia kifo cha mzazi mwenzie. Mara nyingi inauma zaidi kusikia kwamba mama yako ama mtu wako karibu ama rafiki yako ameweza kufariki. So Mbosso aliumia zaidi, aliweza kupost mambo mengi zaidi, alionyesha jinsi gani ameweza kushtuliwa baada ya kupigiwa simu na marafiki wa dada Martha na kuelezewa kwamba tayari Martha hatupo naye tena duniani. Lakini baadaye kidogo kupitia ukurasa wake wa Instagram tuliona Mbosso aliweza kupost maneno mbalimbali ambayo yakiambatana na kuonyesha kwamba ukweli wa maisha yake yeye pamoja na marehemu Boss Martha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso aliweka picha ya Boss Martha akiambatanisha na caption yenye maneno marefu sana. So katika maneno haya ambayo yeye aliweza kuelezea, Mbosso aliweza kuelezea yeye mahusiano yake na Boss Martha, na akaelezea kwamba wawili hawa tayari walishawahi kuwa na mahusiano na walibahatika kupata mtoto, lakini waliachana, na mara nyingi walijitahidi sana kuweza kuhakikisha mahusiano yao yanaweza kuwa kamili kwa miaka 5, lakini hii ikashindikana. So wawili hawa ikabidi waweze kuachana, lakini katika kuachana kwao wawili hao waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Mbosso vile vile ameweka wazi kwamba waliweza kupata mtoto, lakini waliamua mtoto huyu awe siri, na maamuzi haya yalitoka kwa Boss Martha mwenyewe. Mbosso aliweka wazi kwamba hakupenda mtoto wake aweze kuwasili, lakini kutokana na Martha alitaka mtoto huyu awe siri, asiweze kutambulika kwa watu kwamba yeye na Mbosso waliweza kupata mtoto wa kiume, ndio ikawa hivyo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso alieleza jinsi gani ameumiwa na jinsi gani atavyoweza kumuelezea mtoto wao huyu jinsi gani kwamba mama yake alitaka mtoto wake huyu aweze kuwasili. So haya ndo mambo mara nyingi sana yanaweza katokea katika familia, watu mnaika kitu siri, lakini baada tu ya mtu kuweza kufa, sasa mambo yanakuwa magumu kuweza kumuelezea yule mtu ambaye mlimfanya awe siri. So hichi ndo ambacho kimempitia ama ambacho kinatokea katika maisha ya Mbosso Khan kwa sasa hivi. Anaonekana ni mtu mwenye majonzi kwa kupoteza mzazi mwenzie, vile vile anaonekana ni mtu ambaye alikuwa na siri, na hii siri sasa hivi walikuwa nayo wawili, lakini kwa sasa hivi hii siri yuko naye yeye peke yake. Jinsi gani ambavyo ataweza kuitoboa hii siri mbele ya masikio ya mtoto wake, hichi ndicho ambacho kinaweza kumuumiza yeye zaidi. So watu wengi zaidi wakamwonea huruma, watu wengi zaidi wakatamani waweze kuwa karibu yake ili tu waweze kumtia Mbosso moyo kwa kile ambacho yeye amekuwa akipitia. Vile vile tumeona ambaye mpenzi wake wa sasa hivi ambaye anatambulika kama Rukia Lucky, ambaye vile vile ametoka kujifungua hivi karibuni, akaweka hisia zake za wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha akimuonesha Mbosso Khan na kuambatanisha na maneno ambayo alikuwa anamuonea huruma ama kuendelea kumtia nguvu Mbosso katika hii hali ambayo yeye amekuwa akiipitia. So ujumla vile vile wa WCB wameweza kuonesha mkono wao zaidi katika mwanamuziki wao Mbosso Khan na kuendelea kumtia moyo kwamba wapo naye pamoja na wataendelea kupita naye pamoja katika hii hali ngumu ambayo yeye amekuwa akiipitia baada ya kufiwa na aliyekuwa mzazi mwenzie. So Mbosso ameelezea mengi zaidi na ameonekana ni mtu ambaye ameumizwa zaidi baada tu ya kusikia kwamba aliyekuwa mzazi mwenzie hayupo tena duniani na tayari ameweza kufariki dunia. So hivi ndivyo watu wengi zaidi wameonekana vile vile kuumizwa. Nazungumzia mashabiki ama watu wake wa karibu zaidi mwanadada huyu ambaye alionekana kuishi vizuri sana na watu wengi. So waigizaji, wasanii wa mziki, vile vile wacheshi wenzie wameweza kueleza mengi zaidi, na siku hii ya leo ndo siku ambayo msiba unaendelea huko kwao, na mwanamke huyu alikuwa na mtoto mmoja, vile vile alikuwa na mamake mzazi, ndo watu wawili ambao walikuwa watu wake wa karibu sana katika familia yake hiyo ya Boss Martha. Vile vile tumeona msiba huu wa Boss Martha umeweza kuwafanya watu wengi zaidi waweze kushtuka na jinsi gani waweze kuishi maisha mazuri wakiwa hai. Tumeona Esma Platnumz ambaye ni dada yake Platnumz ameweka wazi jinsi gani kifo hichi kimeweza kumshtua. So kupitia ukurasa wake wa Instagram vile vile akaeleza mwanadada huyu amekufa kwa kushtua, lakini vile vile anaamini yeye ana marafiki, ana watu waliomzunguka. So katika maisha ya kila siku inabidi mtu uweze kuishi ukitegemea kwamba hawa watu ipo siku watakuja kufa. So ishi nao vizuri, ishi nao kwa upendo, na hichi ndio kitu ambacho tutakikumbuka siku ambapo pale wewe utakuwa umetangulia mbele za haki. Lakini kwa mujibu wa watu mbalimbali hawakosi sababu ambayo imesambaa mtandaoni kwamba Boss Martha ameweza kufariki, watu wengi wanasema ni kutokana na msongo wa mawazo, na hii yote imetokea kwa sababu wawili hawa, anamzungumzia Boss Martha na Mbosso Khan, tayari walishawahi kuwa na mahusiano, lakini mahusiano yao hayakuweza kuendelea kwa sababu mbalimbali, na kama hapo awali Mbosso alipoweka wazi kwamba walijitahidi kwa miaka 5 kuweza kuwapatanisha mahusiano yao haya, lakini hichi kitu kikashindikana. So wao waliweza kupigania mahusiano yao, lakini vile vile mahusiano yao hayakuweza kuendelea kama vile walivyoweza kutamani. So watu wanasema baada ya Mbosso kuachana na kuwa na mwanamke mwingine, nazungumzia Lukia Lucky, hii ndio sababu iliyompa stress yeye Boss Martha na ikasababisha yeye matatizo yote mpaka kifo chake kuweza kumkuta. Lakini tunaamini kifo chochote kina sababu, lakini Mungu kwa sababu yeye ndo mwenye sababu kuu zaidi, ndo maana akaweza kumchukua Boss Martha. So yeye Mungu maamuzi yake hayawezi akapingwa na maamuzi yake yeye hayana makosa. Cha msingi zaidi tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, ili siku ya mwisho watu wote tuweze kukumbukana kwa mazuri zaidi. So kiujumla tunawapa pole familia nzima ya ucheshi ya Cheka Tu ambayo ilikuwa inafanya naye kazi Boss Martha, vile vile watu wake wa karibu ambao wote wameguswa na msiba huu, tunawapa pole. Sisi kama Plantamedia vile vile tumeumia zaidi baada ya kuondokewa na kipaji kipya zaidi ambacho kimeweza kuingia mtaani hivi karibuni na kimefanya vizuri, lakini sasa kazi yake Mungu haina makosa. So cha msingi zaidi tuendelee kumwombea, vile vile tuendelee kuishi kwa upendo na amani, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na maisha mazuri ya pale baadaye baada ya kufa. So vile vile usisahau kuweza kulike picha zetu, kuweza kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yetu. Vile vile usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa kijamii at Instagram na Facebook at Plantamedia. Vile vile usisahau kuweza kusubscribe ili wewe ndio wa kwanza kupata information zote.